Tofauti, si ndio? Tumetoka, wengine wametoka kwenye mikoa, yani mikoa ile ina mikataba, ina mamizimu yalishakuweka kwamba sisi tukifika chuo tunamaliza sawa, ila hatuajiriwagi, ila hatuolewagi, ila uoga hatuwagi na kampuni, ni marufuku kununua gari nini, mikataba ishawekwa. Lakini ukishakuwa na Yesu, wewe ni mbabe, tena ni mbabe wa kirokole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapotembea unasema mimi ni mbabe wa kirokole, hakuna mchawi atakayekuweza, kwa sababu mchawi ni mbabe. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema Bwana nataka kununua gari lazima ninunue, si mbabe? Bwana Yesu asifiwe. Sijapotea kwenye kanuni za kimungu. Nikitaka kuwa na biashara yangu inakuwa. Ni mbabe kirokole. Yaani unamtangazia kabisa shetani kaa kando, nataka niwe na mradi, na huu mradi nataka ukamtukuze Bwana. Na hii gari nataka ikamtukuze Bwana. Na hii kosa ikapeleke watu kwenye mikutano, unaweza. Shida nini? Mtazamo. Wewe unawaza mimi, hata kujidharau, hata kujishusha thamani. Wewe ni baba, yaani wewe ni pande la mtu, usijiangalie hivyo. Ni pande la mtu. Kuwa na ubabe wa kirokole ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Pokea ubabe wa kirokole ndani yako. Yaani unapotembea mbele ya malekta, mbele, yaani mahali popote unapita, haijalishi ni katika mazingira yapi. Wewe unapita tu kwa sababu tayari ni mbabe. Utembei wewe kama wewe, wala ulingi kwamba mimi ni mbabe wa kirokole. Kuna mtu anayekufanya uwe mbabe ambaye ni Yesu. Huyo muda wote yeye yuko na wewe. Halali, umelala usingizi, mchana na kuanzia mambo. Shetani mwenyewe anapanga vita vingi juu ya maisha yako, lakini una ubabe. Ulinzi ule unaowekewa na Yesu sio wa kawaida. Kuna watu wanalala, wanaamka hawapo. Tunasemaga ameamka amekuta nje hapo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ameana amelala jumla. Wanamsikilizia mochwari kwenye jeneza kwa mizi. Ameamka amekuta nje hakupo. Lakini wewe kila ukiamka unaliona jua na asubuhi na dirisha unafungua. Ah, hata asante Mungu unasahau kusema kwamba asante Mungu kwa kuniamsha salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze maisha yenye mtazamo chanya katika ufalme wote wa kimwili na kiroho. Kwenye Biblia kuna mahali ukisema kuna neno moja alitumia, akamwambia mene mene tekeli na peresi. Yaani ufalme wako umepimwa katika mizani, umeonekana umepungua. Kwa hiyo kumbe hapa kuna watu mambo yao hayaendi, ufalme wao umepungua. Ufalme kwenye elimu, ukiona wewe kila siku unafeli, umepungua. Mizani yako imepungua. Ulikuwa vizuri kwa Mungu, ufanye huduma sasa hivi. Zamani ulikuwa unafanya, ulikotoka kule ulikuwa unahubiri, ulikotoka ulikuwa unaimba, ulikokuwa unatoka huko ulikuwa mwaminifu kwenye ibada. Siku hizi ufalme, yaani mizani yako imepungua. Upande wa kiroho na upande wa kimwili kote kumepungua. Na kukipungua kiroho basi umeachiwa kuko pale pale. Yaani kufanya huduma kama ulikuwa na kufanya kwa kiwango kikubwa kuko pale pale. Hata ukitaka kubadilisha familia yako saizi, haijalishi mwaka tatu, mwaka pili, mwaka kwanza, usiangalie wewe ulivyo, hata kujiangalia thamani yako, hata kujiangalia maisha yako yalivyo, ila wewe unaweza. Sababu Biblia inasemaje? Majani yananyauka. Yaani kila kitu kitapita humu duniani. Kuna vitu ambavyo ni vya kawaida sana, vitakutesa tu bure. Mtu unamchukia mtu mwingine, yani hana sababu ya amekukwaza kidogo umechukia, amekusema kidogo umenuna kuhusiana na huduma. Wengine wanajionaga so special katika huduma, yani kana kwamba asiposhika maiki kuitikia hiyo siku, basi anaona kabisa ehe, hao nao wameshajiona na wenyewe wanaweza sana. Lakini Biblia inasema tu mwili, tu viungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo ona furaha mwenzako anapofanya nini? Anapofanya kitu fulani cha kimungu. Ona furaha mwenzako anapopeleka injili mbele, ikiwezekana msapoti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kusema amina tena. Nisaidie kusema amina tena. Wewe tunakwenda kubadilisha mtazamo maana CASFETA mmoja siku ya leo. Tunakwenda kubadilisha yale mawazo ambayo ulikuwa nayo tofauti tofauti. Negative zote tunaenda kuziondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia imeshatuahidi kutubariki. Imeshatuahidi kufaulu ni haki yetu. Kwa hiyo ni wewe kubadilisha mtazamo wako sasa kuingia kwenye mambo ya kimungu. Lakini pia Biblia hii inakuja inaniambia kwenye Yoshua 1:9 kwamba uwe hodari nani na moyo ushujaa. Ina maana inajua kabisa katika mtazamo wako shetani yuko macho halali, muda wote anakufuatilia wewe. Ukipanga positive, yeye anapanga negative. Ukipanga majeshi 10, yeye anazidisha. Lakini Biblia inaniambia wewe mtu mmoja ni zaidi ya jeshi, ni zaidi ya jeshi. Anakuambia mmoja anaua maelfu. Kwa hiyo anapokufanyia maelfu ya majeshi shetani, wewe mmoja unaweza kuua kwa wakati mmoja, kwa sekunde moja. Kama Biblia imesema halali wala hasinzii, hata sogeza hata mguu wake tu pembeni. Uwe hodari na moyo wa nini?
Kwa bidii yako basi, ndani ya mtazamo wako, mtazamo utakaobeba, maamuzi utakayobeba, mipango utakayokuwa umeiweka katika maisha yako, kujua kabisa changamoto lazima uzikute, lakini pia inakupasa uzishinde. Maana Biblia inakwambia, Yesu mwenyewe anasema mimi nimeushinda nini ulimwengu, na nyinyi nawapasa mfanye nini? Muushinde. Kwa hiyo usiposhinda ulimwengu, anasema naona ufito wa nini? Wa mlozi. Na Bwana anamwambia umeona nini? Umeona vyema. Mtazamo wako hautakiwi kuwa na imani hafifu na wasiwasi, yaani huna uhakika na ni kama vile mimi ni mwimbaji, ni kama vile mimi naweza nikaimba, ni kama vile mimi sina huduma yoyote, ni kama vile nikimaliza chuo sitaajiriwa, ni kama vile yani mimi maisha yangu hivyo tu, nyumbani kwetu ni maskini, ni kama yani kuna uhakika na yani, kwanza unakuwa na mitazamo hasi kila siku. Jambo la kwanza, tayari umeshaharibu mtazamo wako. Kwa hiyo tatizo halipo kwenye mtazamo, lipo yani, matatizo ni matatizo ni matatizo. Lakini kumbe kwa watu walio wa Mungu hatutakiwi kuhesabu tatizo kama tatizo. Ndio nakwambia tatizo sio tatizo, ila tatizo ni mtazamo wako juu ya maisha yako mwenyewe. Upande wa kiroho na upande wa kimwili, mtazamo wako ndio tatizo lako. Jinsi ambavyo unatazama kitu, hapo ndipo tatizo linapoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yeremia anaambia unaona nini? Anamwambia naona ufito wa mlozi. The same na leo nikikuuliza, hata Yesu akija kukuuliza unaona nini juu ya elimu yako? Unaona nini juu ya familia yako uliacha nyumbani? Juu ya wazazi wako unaona nini? Unaona nini juu ya huduma yako? Unaona nini juu ya maisha yako ya mbele? Unaona nini? The same kwa wanaume hivyo hivyo. Hata ukitaka utafute mke ukiambiwa unaona nini, sio ni kama naona, sijui nitaoa nani vile, dunia leo imeharibika sana, sijui nitampata nani ambaye ni bora, lakini ona kitu chema. Mpaka Biblia inamwambia Yeremia, umeona nini? Umeona vyema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mdada hivyo hivyo unakuwa una maono kwa sababu nini? Umeshaingia kwenye maombi. Ukikimbia maombi huwezi ukaona vyema hata siku moja. Utaishia kuona vya kimwili, vya kiroho huwezi ukakiona hata kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.